Yes, hatimaye siku imefika, siku ya leo ambapo watu wengi walikuwa na msubiri Oscar Oscar kuweza kutambulishwa katika media ya Wasafi. So kulikuwa kuna mambo mengi, maoni mengi, watu wengi wakizania nani anaweza kutambulishwa. Sasa umeweza kumuona Oscar Oscar siku ya leo akiwa anatambulishwa hapo, vibe la watu wakiwa wengi sana, wakiwa hawaamini kile kitu ambacho kinaendelea siku ya leo, kwa sababu Oscar Oscar tayari ameshatua Wasafi, na hilo ni vibe la watu ambao wamefika eneo hilo kuweza kumshangilia Oscar Oscar. Na kwa mujibu wageni walikuwa ni wawili. Sasa mgeni wa kwanza maybe alikuwa ni Edo Kumwembe ambaye ameshuka naye siku ya leo, lakini pia umeweza kuona teaser la Diamond akimtambulisha Oscar Oscar. Sasa Oscar Oscar tayari ameshatua katika media ya Wasafi na rasmi ni mtangazaji wa Wasafi Media, na kuna video hapo nitakuwekea Oscar Oscar akiwa na kiss nembo ya Wasafi, yani furaha na vibe ambayo anayo wakati yuko zake Wasafi. So unaweza kuona vibe ya Oscar Oscar wakati anatambulishwa katika media ya Wasafi siku ya leo. Hilo ndo vibe ambalo Oscar Oscar analo siku ya leo. Sasa hapa unaweza kuona Baba Levo akiwa anaongozana naye, lakini Edo Kumwembe wakiwa wanaongozana wote na Oscar Oscar. Ehe, wakiwa wanaingia ndani. By the way, hilo ndo vibe la Oscar Oscar, mzee wa Kaliua. So sasa hivi mzee wa Kaliua Oscar Oscar yupo katika media ya Wasafi. So ni kitu ambacho kwa kinasubiriwa kwa muda mrefu sana. Utambulisho wake ni watu wengi walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu sana, baada ya zile rumors kwamba Oscar Oscar anaenda kutua Wasafi, Oscar Oscar itakuwaje kuhusu kutua Wasafi na nini. So Oscar Oscar rasmi ametua Wasafi. So kama unavyomuona hapa anaingia ndani katika hiyo media ya Wasafi, anaingia ndani na anabariki zile bless up zote za yeye kuwa katika media hiyo ya Wasafi. So hii video ambayo nimekuwekea hapo, Oscar Oscar ananyosha kuelekea katika studio ya Wasafi. Sasa kuna sehemu atafika, kuna sticker hiyo hapo ya media ya Wasafi. Oscar Oscar ni kiss media ya Wasafi kwa furaha, anakiss media ya Wasafi kwa furaha na vibe lote, anafurahia kwamba sasa hivi ni mwanafamilia rasmi wa Wasafi. So karibu mgeni ya WCB ya Wasafi Amini, Wasafi Media imeweza kukamilika siku ya leo, kwa sababu mgeni alikuwa anasubiriwa kwa hamu ameweza kufika, na mgeni mwenyewe ni Oscar Oscar. So kama unavyoweza kuona, Oscar Oscar tayari rasmi ameweza kutua katika media ya Wasafi. So ni mtangazaji rasmi wa Wasafi Media hivi sasa, Oscar Oscar. So maswali yalikuwa mengi sana, labda nikumbushe background kidogo ya Oscar Oscar. Oscar Oscar alishakuwa katika kitengo cha habari katika timu ya Azam TV. Yeah, of course Azam TV, lakini pia akafanya kazi kwenye Azam FC pia kitengo cha habari, lakini akaja akaondolewa kwa mujibu kwamba alikuwa anapendelea timu ya Yanga kwa sababu yeye ni shabiki wa Yanga. So hizo ni rumors ambazo zilikuwepo. I'm not sure kwamba Oscar Oscar ni shabiki wa timu gani. Na kuna siku moja Haji Manara aliweza kuposti ujumbe ambao ulikuwa ujumbe fulani hivi ambao ulikuwa kidogo una tofauti kidogo. Kujaribu Haji Manara aliweza kumind kwa sababu watu wengi Haji Manara ni washikaji zake. So Haji Manara akaweza kuandika ujumbe kuhusu Jemedari Saidi. Ujumbe ambao alikuwa kaandika Haji Manara kuhusu Jemedari Saidi ni huu hapa. Ulikuwa ni ujumbe mrefu kidogo, so nitajaribu kusoma kwa ufupi kidogo ujumbe ambao Haji Manara aliweza kuandika kuhusu Clatous Chama na Jemedari Saidi. So ujumbe kidogo uko mbali kidogo, so najaribu kutafuta hapa kuweza kukusomea huu ujumbe ambao Haji Manara aliweza kuandika kuhusu Clatous Chama. Alimpost hapa akaandika real Clatous Chama, akaandika I think you know get my nerve small issues na nini. Akaandika huyo amejulikana kwa sababu kuu mbili, kuisema Yanga vibaya na kumtusi Haji Manara. Otherwise angekuwa hata comments 10 hapati kwenye posti zake. Ni mtu mwenye, ukitaka kuamini hilo, hata Oscar Oscar alimfukuzisha kazi Azam TV kwa uongo wake wa kutunga. Leo Oscar Oscar yupo bahi na maisha ya Bongo, yupo nje kuliko yeye, analipwa 10 10 na anapoingia studio mwenzie kila siku ladies and gentlemen, yeye Nairobi tu hakujui kuna fananaje. Akitoka Majoe kwenda Pugu kumaliza Kawe bana, exposure hana, anafahamu mambo zaidi ya kiherehele na njaa. Pole sana mwamba Clatous Chama. Hao ndio watu wenu sasa. Hao ndio wachambuzi wanaoposti chochote ili mradi wapate followers na likes. Hao ndio kuku wenyewe OG, ila shukuru Mungu hajatagi TFF. Ingekuwa mchezaji wa Yanga hizo brothers Alizozitaja kama anakubembeleza usingeziona, angesema afungiwe hata mwaka. Ni mtu wa hovyo zaidi kwenye soka letu kuliko yeyote yule. Amefanya hata redio ya watu ipooze, maelfu ya wasikilizaji, nani atasikiliza mipasho asubuhi? Ilhali Wasafi na Clouds wanamwaga nondo. Yes, ukitaka kujua anafananaje kichwani, cheki mtihani yake ya wakala ya FIFA. 0 plus, unapataje 0 kwa mfano? Hata wewe mwamba wa Lusaka hauwezi kupata sifuri katika mtihani, ila nao dawa yake ninayo, ni kummegea na tu kummegea tu. Njoo inbox nikupe namba ukitaka huko kwa sisi tutakufanya na kukuahidi. Anyway, enjoy soka. Nimependa comment yako. Next time usimjibu tena. Tushakubaliana majibu yatakuwa anapewa na NAA only. Clatous Chama, siungi mkono vitendo viovu uwanjani, najua utatake action ya kusema sorry kwa yule mchezaji no matter what. So hapa ajaribu kumvaa Jemedari kwamba anajaribu kuwachafulia wenzake by the way status na nini na vitu ambavyo wenzake wamevipigania kwa muda mrefu sana. So hivyo ndo ambavyo ilikuwa kwa mkasa wa Oscar Oscar kuondoka katika media ya Azam. So Oscar Oscar nowadays yuko katika media ya Wasafi. So niambie kwenye comment yako, niambie kwenye maoni yako hapo, unawaza nini kuhusu Oscar Oscar? Mimi ni Swaka Samalu.